Moja kati ya mjadala ambao umeendelea kuwa gumzo mpaka wakati huu ni kuhusiana na ishu ya Azizi Andambwile. Kwa inavyosemekana ni kwamba kama vile uongozi wa Yanga haujamfanyia haki yake kwa maana ya kumlipa pesa zake, mpaka imefikia hatua semaji wa upande wa pili Ahmed Ally amekuja na kuzungumza kuwa Andambwile hajapewa kile anachostahili kupewa, na inaonekana ni kwamba hata ile ingizo jipya, kwa sababu Andambwile wa kitambo hamjamlipa, ili ingizo jipya pia inaonekana pia mmechukua kwa mkopo. Unasemaje katika hilo?
Kwanza nikiwa kama rais wa keke wote Tanzania, wakati unaanza kuongea kwanza nilishtuka kwanza lakini ulivyosema kwamba Andambwile anaidai klabu ya Yanga, uongozi umeshindwa kufanyaje kumlipa stahiki zake, ndio hivyo kaka. Lakini sasa pale ukaja kunituliza moyo na mtima wangu na figo pia, uliposema upande wa pili wamezungumzia, unaona sasa kwa, nani yule ame unajua bwana yule ame sometime usijue anakunywaga la pombe moja inaitwa Rubisa, kwa sababu labda pale ungeongea moja kwa moja kwamba Andambwile anaidai klabu ya Yanga, pale ningeweza kutia mashaka.
Unazungumzia na
Lakini sasa pale uliposema upande wa pili kazungumzia kwamba Andambwile anadai, sasa wewe kama yupo kule anajua, yani nyumba yako ipo kule, huku nyumba ya pili unajuaje juaje? Kwa hiyo tunaojua sisi kama mashabiki na wanayanga na wanachama wa Yanga, sisi tunajua Andambwile hadai, na kama angekuwa anadai ingekuwa imeshafichuka kaka. Sasa huyu ame anavyosema Andambwile anaidai klabu ya Yanga, yeye amezipata taarifa wapi? Unajua wale watoto wale sometime yes, sometime no. Unajua mtu anavyozungumza kwanza mtafakari huyo mtu kwamba anachokizungumzia kwanza kuna nini hapo mbele. Ila mimi nikiangalia mpaka sasa hivi wale watoto kuna sehemu moja tayari washaweweseka, kwa sababu walikuwa wanapiga mahesabu kwenye ligi ya mabingwa ambayo inakwenda kutimua bombe kuanzia tarehe 22. Walijua tuko pamoja Benjamin Mkapa ambao wanatufanyiaga utimanyongo kututupia ukinyemba ili mradi tuishie hatua makundi, lakini walivyoona safari hii tumewashtukia tangia ile mechi ya mwisho ile tuliocheza na wale wa Malawi wale Silver FC KM Micheni, tukupeleka mechi nani timu mazoezini, tukawaweza tukaenda tukashinda goli 2 pale, ukinyemba wao ukatugudu ambao tukaushtukia. Sasa wameona Yanga safari hii kuingia hatua makundi kutafuta robo finali, Yanga wameshtuka moja kwa moja wamewachali uwanja la Benjamin Mkapa kwamba kaa mwenyewe. Sasa wakaona Yanga tena anakwenda Zanzibar, huyu anakwenda kuingia robo finali, ana nia kweli ya kuingia robo finali. Sasa tunafanyaje fanyeje hawa watu ili wasiingie robo finali? Ni kuwatoa mchezoni. Sasa kukutoa mchezoni wanafanyaje fanyaje? Ndio hiyo naleta taarifa kwamba Yanga inadaiwa, sio Andambwile, sio anaidai Andambwile wapi? Msemaji kama nani, mchezaji kama mchezaji angetamka yeye mwenyewe kwa kinywa, kwa sababu wachezaji wapo. Kwa sababu mimi naonaga kama usipojua na waandishi habari, basi hata ungemuona tayari kashaanza kuleta mgomo tu.
mchezaji Andambwile aliongea na Ali Shaban Kamwe, alithibitisha kwamba Andambwile ni kwamba hadai wala nini na ana shida yoyote na klabu, wapo vizuri, hayo mengine yapuuzwe.
Unaona sasa, na ndio maana mimi nikiwa kama rais wa keke wa Tanzania nikajua moja kwa moja hizi ni propaganda na hawa viumbe sasa. Ame yule unakusikia kwamba mchawi huyu hapa ndo wale pale. Unaona bana, uchawi sio mpaka mtu akutupie uchawi ili uweze kuwa chizi. Huo uchawi ndo wenyewe sasa, kwa sababu anataka tutoe mchezoni kuelekea tarehe 22 ya wiki ijayo. Sasa nakutoaje mchezoni? Anataka aanze kuongea vitu kama hivyo kwamba wachezaji wanadai hii siri na nini, ili mashabiki tushindwe kwenda uwanjani kwamba tunakwenda kwenye klabu ambayo inadaiwa, au mchezaji kama mchezaji unakwenda kumtoa kwenye mchezoni kwamba mchezaji anaidai klabu ya Yanga ameshindwa kulipa stahiki zake. Hata wachezaji wengine wakisikia no, kumbe tunacheza hata kama mwenyewe nimebakiza miezi kadhaa niweze kulipa pesa zangu, lakini mwenzangu anadai, itakuwaje? Kwa hiyo huyu anataka atutoe mchezoni. Nini kifanyike? Hawa watu kama ukisikiliza kulia basi la kushoto potezea, au ukisikia la kulia ukija kushoto potezea. Kwa hiyo sisi kama mashabiki na wanachama tungeshangaa klabu sasa hivi ukiangalia kwenye ukanda huu wa Afrika ina thamani ya bilioni 200, inakwendaje kudaiwa na Andambwile kaka? Kwa hiyo taarifa hizi wanakuambia ogopa matapeli. Klabu haidaiwi na Andambwile. Hakuna mchezaji mpaka sasa hivi ambaye anaidai klabu ya Yanga. Kama unavyoona kwenye mchezo wa juzi umeisha pale, Shabani Kamwe msemaji wa klabu, afisa klabu, amethibitisha kwamba tumemaliza ule mchezo dhidi ya KMC ambao alikuwa ametumwa na watoto wa Modi. Hakuna majeraha mengine, hakuna jeruhi lililotokea pale. Kwa tunakwenda kwenye mechi ya tarehe 22, wachezaji wote wakiwa timamu kimwili, wako fit katikati. Kwa hiyo hizi taarifa zingine za Andambwile sio anaidai klabu ya Yanga, huyu mtoto wa Modi msemaji.
Kwenye hilo swala la kudai, maana msemaji amezungumzia pia, inaonekana hata ile ingizo jipya ni kwamba wamekuja kwa mkopo. Kwa hiyo inaonekana kwamba kile ulichokuwa unakisemaga yeye kwamba Simba wamekopa wachezaji wao wote ambao wameingizwa ingizo hili la sasa hivi, na maana nyinyi pia mmekopa.
Kwa Kwanza nikwambie, sisi klabu yetu sio kausha damu. Klabu yetu sisi sio klabu ya vikoba. Kwao kule ndo kuna wachezaji ya vikoba kule, kwa sababu ukiangalia hata wachezaji wao unaona kabisa wachezaji wao wamekopwa. Kwetu sisi hakuna mchezaji akikopwa. Bwana, kama klabu ya Yanga ingekuwa inadaiwa, bwana, kuna watu zimekuja ofa hapa. Hivi bwana Choice, mimi nikuulize kitu kimoja. Hivi wewe unadaiwa na mchezaji mmoja, alafu kuna ofa imekuja ya bilioni 900. Hivi kwa nini usichukue ile bilioni 900? Huu mchezaji anataka kwenda huko kwenda kuchezea Wydad Casablanca. Hapa namzungumzia Mzize ujue. Kwa nini usichukue bilioni 900 umlipe huyu anayekudai? Na sasa hivi sheria ziko wazi, akikupeleka FIFA umefungiwa ujue. Sasa kwa nini usichukue bilioni 900 ya Wydad, Mzize ukamwacha aende ili uweze kumlipa huyo Andambwile? Sasa unakataje ile ofa alafu mchezaji Mzize ambaye hivi wewe mchezaji anakataa bilioni 900 atakaa kwenye timu ambayo unamuona mchezaji mwingine anadaiwa hivi, Choice wewe inaingia akilini? Yaani kuna mchezaji imekuja ofa ya bilioni 900 anakataa ile ofa, alafu anamuona mwenzake huko anaidai klabu anayochezea yeye. Hivi inaingia akilini kweli hapo?
Aingia
Sasa ndio ujue kabisa ukilisikiliza ukisikia la mwenzio changanya na yako. Kwa hiyo huyu ame wamchukulie kama mlevi. Unajua mlevi siku zote akishakunywa rubisa lolote linamtoka tu, sio elewana? Na ndio maana mlevi hata anapotembea barabarani kukiwa kuna kile kikizakiza utakuta anaruka pakavu, anaona pakavu kuna maji kwenye maji, anaona pakavu, unaona, unaiona hiyo sasa. Kwa hiyo yule ame ana tayari kashatumwa na wale viongozi wake wale kupitia wao ndani yule bosi wa Mudi yule. Kwa hiyo anasema hawa Yanga wameshashtukia janja janja yetu. Kwa hiyo sasa wameamua kwenda Zanzibar. Tunawafanyaje? Hao ni kuanza kuwatoa mchezoni. Sasa tuwaambie,
sasa hivi kwenye harakati za kuwatoa mchezo.
wewe unafikiri hapa katikati ni nini? Yaani hapa kinachoendelea ni kututoa mchezoni, kwa sababu mtu anaposema mchezaji fulani anakudai, alafu unakwenda kujiandaa kwenye mechi za kimataifa, sasa atakutoa mchezoni. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe kiongozi, kama una masikio ya mbayuwayu ukashindwa kujiweka utimamu, yani kama hutotetereka, yani unamsikiliza kidogo afu unampotezea. Lakini kama una masikio ambayo unamsikiliza vinakaa kichwani, ndio hiyo unakwenda kwenye mechi za kimataifa, mwanangu, bado uweke mipango thabiti ya kuweza kwenda kushinda ule mchezo, mwisho wa siku unaweza kumsikiliza huyu mpuuzi aliyokunywa mkangafu na wanzo. Kwa hiyo huyu ame wamchukulie kama mlevi. Kwa hiyo hapa tuseme ujanja janja yao tushaishtukia, na ndio maana mpaka sasa hivi wametengwa na vilabu vyote vitatu. Singida ipo Zanzibar, Azam funga madishoga yake yupo Zanzibar, mimi mwenyewe niko Zanzibar. Sasa mwenyewe hajishtukii. Kwa nini katika nyumba hii tulikuwa wanne, kwa nini ubaki wewe peke yako? Ina maana wewe una kasoro. Kwa hiyo hicho mpaka sasa hivi kinamuumiza kichwa. Sasa tunafanyaje? Bora kuweza kuwavuruga kwenyewe ndio huko nakwambia Andambwile anadai haya, leo wewe tuongozane mimi na wewe twende pale nani pale makao makuu pale. Kwanza wewe mwenyewe ushasema Andambwile aliongea na akiwa na msemaji wa klabu kwamba Andambwile adai. Yaani yeye mwenyewe mchezaji. Hivi mtu unadai, alafu uje ukanusha sema mimi sidai, utalipwaje pesa yako? Na sasa hivi sheria ziko wazi. Mtu sasa hivi ashtaki TFF, watu ashtaki sasa hivi CAF, watu wanaenda FIFA. Sasa Andambwile sangeenda FIFA sasa. Sasa taarifa hizi ni waombe wa mashabiki wa Yanga, hata rafiki zangu lakini Ana Elilimo, Benedict Roto, Alisante Mayala, Mayunga Mayunga, kwamba hata wao wenyewe kwanza atakuwa anashangaa kwamba taarifa hizi na za kipuuzi, kwamba ogopa matapeli Andambwile idai klabu ya Yanga. Kwa hiyo taarifa hizi ni za uzushi. Tujiandae na mchezo wetu wa tarehe 22, tunakwenda kukwea bote, tunafakamia mji kaso nini kule mji wanakwambia visiwa vya makarafuu kule Zanzibar. Tunaingia kwa wingi kwamba tunataka robo finali. Hao wengine watoto moja tunawapotezea, tunawapuuzia. Hiyo utakuja kudili naye mwezi wa 12 tarehe 16 kwenye ligi kuu Tanzania bara. Lakini kwenye ligi ya mabingwa kwamba tunapuuzia hizi habari za kusema sio Andambwile anadai. Andambwile hana mbambamba idai klabu ya Yanga. Wachezaji sasa hivi wanaoga miela pale kaka. Kikosi cha bilioni 200 soka ushadamu kile. Wachezaji wanalipa stake zake zote kuanzia posho, mishahara, kila kitu wanapewa. Tena tunajua sio kali, hata tunaweza kusema klabu yetu haina hela, tunaweza tukachanga hata bilioni 200 wachezaji wakawa wanajimwamba fai pale. Kwa hiyo Andambwile haidai klabu ya Yanga, waogope matapeli. Kwa hiyo ni watoe wasiwasi mashabiki na wanachama wa Yanga kwamba Andambwile yuko sehemu salama, Andambwile haidai klabu ya Yanga, na yani tena karibu mpaka na nyongeza huyu kikosi cha mabilioni na pesa kina Mzize wale pale bilioni na mabilioni na mabilioni yamekuja pale, lakini amekataa ofa zile kwa sababu anaiona klabu ya Yanga inalipa pesa kwa muda mwafaka na kwa siku mwafaka, hata posho zinalipwa kwa muda mwafaka. Kuogope matapeli, klabu ya Yanga iko bora kwenye kulipa wachezaji kaka, klabu ya Yanga iko vizuri.